Bwana, mambo vipi? Story ambayo nimetoka kuielezea hapo nyuma ni kuhusiana na Sallam SK Mendes ambaye amewashutumu watangazaji wa kituo cha radio cha Mjini FM baada ya kuzusha kwamba hakumpa credit AY kwenye interview ambayo alifanya na B Dozen. Sasa Mendes amewajibu na kuwaambia wafanye utafiti kabla ya kuwa wanauliza maswali na wawe wanatafuta data za kutosha. Sasa mmoja wa watangazaji ambao walifanya interview na AY pale Mjini FM, Soggy Dog Anta, yeye amekubali bwana na kukiri kwamba amekosea. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti na kusema, nakiri nimekosea, Sallam SK Mendes. Amesema muungwana akivuliwa nguo huchutama. Usiku wa jana katika mahojiano na mwanamuziki AY niliulizwa swali ambalo baadaye linaleta mkanganyiko na nikiri nimekosea. Mahojiano hayo yalifanywa na Sallam SK ambayo sikuiangalia yote, na hivyo swali langu limekuwa la uongo na kumuumiza SK. Nichukue nafasi hii kuomba radhi kwake, na hii kwangu ni funzo kubwa. Kazi yangu inahitaji ufuatiliaji wa hali ya juu na weledi, na jana kwangu ilikuwa ni siku mbaya kazini, na kwa yoyote aliyekwazika naomba anisamehe. Mimi ni binadamu na hakuna aliyekamilika. So baada ya kuposti hivyo, Sallam SK akaja na kumjibu hapa akasema, nashukuru, asante sana kaka. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimekuwa kikiendelea. Nadhani tayari mambo yamekuwa sawa na maisha mengine yanaendelea. Hii ni A Digital, Boy King Kali, mnyama mkali, na hivi ndivyo ambavyo huwa nafanya.